Leo tunapiga story na mwanetu mwenyewe mzalendo halisi. Bwana huyu jamaa bwana, baada ya kutembea na Wasafi Festival, walianzia pale Mtwara wakaenda Ruangwa, lakini kilichotokea kule bwana, ni mafanikio ambayo ni makubwa sana tena kwa bosi mkubwa sana Diamond Platnumz. My brother Diamond alimpa mkono bwana wa baraka huyu jamaa, lakini kuna mengi zaidi ya mkono wa baraka, sio yeye tu. Kuna watu kibao wakubwa wazito, matajiri walimpa mkono wa baraka mzalendo halisi, mwanangu mwenyewe, mwanangu bwana. Mambo vipi?
Kama kaa fresh sana.
Shwari bwana, mia mia, long time.
Muda mrefu? Muda mrefu sana. Nafurahi kuona.
Maisha yanaenda tena ni mazuri, yani sio kwamba yanaenda tu, maisha ni mazuri.
Maisha ni mazuri. Maisha ni mazuri. Maana kuna maisha kwenda na maisha kuwa mazuri. Maisha ni mazuri.
Yani kuna tofauti katika maisha, kati ya maisha kwenda na maisha kuwa mazuri kwenye jamii.
Sasa maisha ni mazuri. Tumeondoka.
Kwanza hebu tukianza kwanza, kuna safari za kutembea kwa mguu ndio ambazo walianza nazo muda mrefu sana. Lakini hivi inakuwaje hii safari ya kutembea kwa miguu wewe kutoka labda sehemu fulani kuna sehemu nyingine, huwa inakujaje? Unaenda kuwaomba watu wenye tukio lao kule, ama wewe mwenyewe unajiamulia tu kwamba bwana natoka natembea kwa mguu afu kwenye event fulani?
Kama uliangalia ile clip ya mwisho ya juzi Ruangwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema kuna msanii ambaye yeye huwa anajitoa.
Mheshimiwa Majaliwa.
So,
Amesema kuna msanii ambaye anajitoa.
anajitoa katika shughuli zote za kitaifa za kumsupport mama na kijamii anaonekana. Umeelewa? So mimi huwaga najitoa, yaani mimi naamua kufanya kwamba okay, hii hapa naona ina chachu yote kwenye taifa. Nikiona ina chachu kwenye taifa, basi mimi nafanya. Nikiona kama inakunufaisha wewe mwenyewe, basi mimi siwezi kushiriki. Sio kila shughuli naenda. So naangalia shughuli hii ina nufaa gani kwa taifa. Kwa mfano kama ukiangalia Wasafi, kuna ile Jiongeze, wanagusa maisha ya vijana, wanabadilisha maisha ya vijana, wanagusa uwekezaji, umeelewa, wanagusa sehemu ambazo bi mkubwa watu wanaweza wakaja kuinvest Tanzania wakawa wamemsupport bi mkubwa, maana ukimsupport Mama Samia umesupport Tanzania.
Ndio.
So ile kwangu mimi ina kitu, ile ina maana ina mchango kwa taifa la Tanzania, umeelewa? Ndio maana mimi nikafanya, umeelewa?
Ukajiongeza.
Nikajiongeza kama ambao slogan inasema jiongeze. Yes.
Lakini safari hii imeenda viral sana. Hii imeenda.
Nasema ni kwa wakati, ni wakati wa Mungu, nimefanya na imeenda kweli.
Uliwaza kama kitu kama hiki kinatokea kwenye issue ya Wasafi? Kama kweli unaweza kupata shavu kweli kupitia Wasafi?
Hapana. Mimi mara nyingi ninapokuwa na safari nakuwa nawaza kwanza nifike tu ili nikamilishe ile hatima yangu ya ndani ambayo matumaini yangu kwamba natamani nikifika tu Mtwara, hiyo inakuwa raha.
Weka wewe kwenye moyo wako na uzalendo wako.
Yanakuwa kama nikishafika tu kwanza pale, hata kama wasiponitambua mimi nakuwa nimefurahi. Lakini ndio maana nasema usiache kufanya, ukifanya Mungu anafungua milango. Unaona, nimefungua milango imeenda.
Brother Diamond, mkurugenzi wa Wasafi WCB mwenyewe, alipokuona pale, kwanza alijua kwamba uko safarini baada, kwa sababu lazima unapost kwenye mitandao yako ya kijamii, alikuona au watu wa Wasafi walikuona, au ulipofika pale ukapata surprise?
Mimi nadhani mitandao ina nguvu pia, kwa sababu wewe unaweza ukawa unafanya watu wanaona. Mimi naamini kwamba labda aliona, umeelewa? Lakini sasa kawa hana uhakika au pengine hakuona kabisa, yote inawezekana. Lakini kwa sababu mitandao ndio hii ambayo tunatumia, pengine aliona kwa watu huko au kwa sababu alikuwa Marekani hakuona, hiyo yote inawezekana. Lakini ambacho mimi nashukuru ni ile kufika pale na kunitambua, umeelewa, na kunipa shavu.
Ilikuwaje hii kwanza kukutambua baada ya kufika pale? Kwa sababu wewe unatembea tu bwana, ushafika pale. Yaani ilikuwa kuwaje mpaka akakuita pale mbele? Watu walikuwa washakujua au yeye mwenyewe alifika pale mbele akaanza kukujua, bwana kuna mzalendo aje hapa? Ilikuwa kuwaje hiyo situation?
Watu walikuwa na post wengine, watu wengine walikuwa na post kwamba mzalendo anaanza safari anaelekea Mtwara.
Na bango lako la Wasafi lile.
Yeah, watu walikuwa wanaona nje wanaposti. Sema sasa Wasafi wenyewe waliposti siku hii tu moja tu.
Moja.
Na ilikuwa siku ya pili ya safari. Baada ya hapo hawakuposti tena.
Mwamba yuko safarini.
Basi. Kwa baada ya hapo hawajatoa update amefika wapi, hawajafanya chochote. Kwa kimya kabisa. Ina maana kama ni mtu ambaye ningekuwa nataka mafanikio, ningeacha kwenda, ningesema watu wenyewe bwana hawasupport, ningesusa nikasema watu wenyewe bwana hata hawasupport harakati yangu. Kwa hiyo ningesusa, ningepishana gari la mshahara.
Kuna hatari.
Noma.
Kwa hiyo Monde akakukabidhi pale mzigo mzee wa milioni 5 na dau lingine la juu ya, yani ile ya maisha sasa lile.
Nika
Mzigo ulipokeaje? Milioni ngapi?
Milioni 5 ile, milioni 5 alafu milioni 5 jumlisha laki 5 jumlisha
Yaani hebu ziweke sawa kwanza, imekuwa kwaje? Milioni 5, milioni 5 za kutoka wapi na kutoka wapi?
nyingi.
Milioni 5 ya kwanza imetoka wapi?
5 ya Chibudi, ya Simba laba Simba Dangote, Wezombe.
Mdewa.
Mdewa.
Mdewa akamwaga mzigo.
Alafu ya pili ilikuwa ni 500,000 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara nimeiona ile.
Alafu baada ya hapo na vingine vingi vingi.
Vingi vigorombwezo korombwezo ukavipata mzee, ukarudi tajiri.
Kwa sababu kama tajiri mwenyewe anatoa hela, hao wengine hawezi akaacha kutoa hela.
Tajiri aliweka ahadi nyingine kwa
Kuna kina Nelson, mkurugenzi wa Wasafi.
Na yeye ameweka nini?
Mkurugenzi wa vipindi Wasafi Nelson Kisanga.
Akaweka ahadi yake
Kuna vitu vingi chini kwa chini anafanya, sema yule hapendi kutangazwa, lakini vitu vingi vilifanyika nyuma.
chini ya kapeti.
Alafu upendo, unajua bwana, nimepokelewa kwa upendo mkubwa sana Wasafi, ambapo hata mimi binafsi sikuwa natarajia kwa kweli.
Sasa ahadi Wasafi wamekuahidi kitu lakini.
Tayari nimepata kipindi pale cha utalii ambapo nitakuwa natangaza utalii, na nimepata chance ya kusafiri na Wasafi wote, yani tour zote za mkoa nitakwenda nao.
Hii Wasafi Festival yote mpaka iishe.
Yes, na nitakuwa nasafiri kwa ndege kama umeona nimeshaanza tayari.
Nimeona ile ya nani ya Ruangwa.
Yeah, hiyo ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni wasanii wangapi wengine wana hit song kali hawajapata hiyo nafasi, umeelewa? Mimi sio msanii, siimbi, sifanyi chochote, lakini nimepata nafasi ya kutembea na Wasafi. Hiyo ni kitu kubwa sana. Yani hiyo ni sahihi, hiyo ni experience moja kubwa sana ambapo kila msanii anaitamani.
Kweli wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Anaitamani, of course.
Yeah, umeelewa? Umeona hata wengine mitandaoni, lakini mimi imekuja kwangu. So ni wakati wa Mungu, kama ambavyo yeye mwenyewe Mondi anasema kwamba hustle zinalipa mdogo wangu. Kufanya hustle, hustle zinalipa, ukifanya yeah.
Anasema Mondi mwenyewe.
Ukifanya hustle, yeah. Yeye aliniambia tukutane airport, kwa airport pindi tunaenda Ruangwa. Akaniambia hustle zinalipa mdogo wangu.
Diamond ni mtu aina gani baada ya kukutana kwa mara ya kwanza kuongeana? Ni mtu aina gani? Maana watu wanamchukulia wengine hivi wengine hivi hapa.
Tofauti na ambavyo tunamuona. Kwanza ana love yani unaweza ukasimama naye hapo mkakutana hapa hivi, yani mmekutana hapa hapo kukusalimia ndo anaanza kukushobokea.
Ah?
Kitu ambacho yani unayemuona kule ufikiri hivyo. Yani yeye wa kwanza kutoa mkono kusalimia vipi? Hiyo mimi kwanza niliogopa nikasema au sio yeye.
Chief Dangote huyu. Huyu Chief Dangote, huyu Chief Dangote mwenyewe.
Ana upendo yani, ana upendo.
Tofauti na watu ambao wanafikiria kwamba labda Mondi anavimba nini.
Hapana, labda kwa sababu tu nje ambavyo amejiwekea, lakini ni ana love mzee, ana love.
Okay.
Yani Wasafi tu wote. Hii ni kwa sababu tunasafiri, mfano ile tukiwa kwenye tour basi ile. Ni unataniana na huyu anakutania huyu, yani kuna love hapo kuna shangaa. Umeelewa? Yani tofauti na ambavyo tulikuwa
Watu wanafikiria kwamba labda ukifika kwa Mondi lazima ukae na mabodyguard pembeni, mzee toka huko nini.
umeona kuna wakati, lakini pia kuna wakati yani love mwanangu. Unajua nikiongelea love sijui unielewa, upendo.
Upendo wa ndani.
Umeelewa? Kwa sababu yule msanii mkubwa namba moja Tanzania, namba moja Afrika, umekaa hivi anakusalimia vipi? Bro, ngumu sana ile. Yaani sasa akikupita wewe, yeye anapungukiwa nini?
Ndio ngumu. Kwa nini anapungukiwa?
Hamna ambacho anapungukiwa, lakini anakusalimia afu anaendelea. Hiyo kitu sana. Yaani mimi nishangaa sana yani.
Ni kwa mara ya kwanza waziri anaanza kutaja, waziri mkuu Kassim Majaliwa anaanza kutaja jina lako. Ni mara ya kwanza.
Kwa waziri mkuu kunitaja ni mara ya kwanza, lakini tumekutana kwenye matukio kadha wa kadha ambao hata mimi nilikuwa sijui kama ananiona, kumbe ananiona. Umeelewa? Kwa sababu
Na alikuwa anakujua yani.
yani tunaona kwa mbali.
Maana ile kauli aliposema kwamba huyu anatembea kila sehemu na
Ananiona kuna matukio, yani kuna matukio tunakutana. Kwa kitu matukio sijui uzinduzi wa nini, nipo pale na bango la Mama Samia. Sijui niko Zanzibar, nipo hapa. Sijui nini, nipo.
ulisikiaje baada ya yeye kuanza kutaja jina lako pale na kukuita kama mtu ambaye anakufahamu, mshazoeana siku zote na mnakaa mnapiga story?
Ya kweli ilinishangaza. Nikasema du, kweli tusiache kufanya. Kumbe ukifanya hustle bana watu wanaona. Watu wanaona kwamba ni vile tu hawapati muda pengine wa kukwambia, lakini hawakupi maua yako kwa wakati, lakini wanajua unachokifanya.
Yeah, of course kuna watu wengine wanajua unachokifanya.
Hiyo mimi ndio nishangaa.
Kuna binadamu wanajua unachokifanya ila kukupa maua inakuwa ni ngumu.
Saa nyingine muda, umeelewa?
Au muda au lakini kubana.
Kwa sababu kama waziri mkuu ina maana hatujapata nafasi tu ya kukutana kama vile. Wewe tumepata simu ambayo tumekutana alafu ana muda.
Ni kweli.
Umeelewa? Kaamua kunipa maua yangu.